MFALME Zumaridi.
Wakati tulipokuwa tukiendelea kuimba, tukiendelea kuimba, tukiendelea kuimba, mimi kwa upande wangu sikuanza kuona moto kwa wakati huo, nilianza kusikia moto kwenye mwili wangu. Nikawa nasikia mwili unachemka, mwili unachemka, mwili unachemka, kwa baadaye nikawa nasikia mwili wote ukawa umepata moto. Kadri jinsi ambavyo tulivyokuwa tukiendelea kuimba, tukiendelea kuimba, ndivyo ambavyo moto ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Na baada ya hapo sasa nilikuwa nimeanza kuona moto ndani ya madhabahu, ukaona yaani uko unatapakaa, unatapakaa, unamfunika kila mtu, unamfunika kila mtu. Maana baada ya hapo sasa nikawa nikitazama hivi, yani ile hali ya kumuona mtu kwa mjue huyu ni fulani yupo analia au ni fulani, maana zilikuwa zinasikika ni sauti za watu, ila pakawa hapana uwezo wa kumtambua kuwa huyu ni fulani kulingana na ule moto jinsi ambavyo ulivyokuwa umefunika, kwa niko hata kumuona kwa hichi ni kichwa cha fulani pakawa ni hakuna, ila ukawa unaonekana tu ni moto ambao umetapakaa. Kwa hiyo nikawa naendelea kuona moto na sauti za watu zilizokuwa zinatoka ndani ya moto zilizokuwa zikilia. Baada ya hapo nimeendelea kushuhudia ile hali kwa muda mrefu. Baada ya hapo MFALME Zumaridi alikuja akawa anatuwekea mikono kwenye macho. Alipokuwa akituwekea mikono kwenye macho, pia anatuwekea na mimi mikono kwenye macho. Kwenye upande mimi alipowekea kwa upande wangu nikawa nimeona ni kwa kila mtu alikuwa anamtembelea. Kiwapo kinatoka ni kitu. Kwa kinatoka ni kama vile kitu kama vile kipande cha nguo cheusi kinatoka ndani ya macho ya mtu, yani kilikopo kipo hivi kwa mbele kinatoka. Kinatoka kinakuwa ni kirefu kirefu, anakivuta na kivuta, kwa kila mtu akawa anaenda na vitoa vile vitambaa. Amevitoa kwa muda mrefu, amevitoa kwa muda mrefu. Kwa amesema kuwa tayari unabii wenu na macho yenu yani umekwisha kuingiliwa na giza, kwa ndio maana hata katika kuona mtu anaweza akaona kitu lakini asikielewe, akaona kitu anaona hata maono akawa hayaelewi elewi. Kama sasa kulingana na kitambaa ambacho tayari kilikuwa kimekwisha kukaa mbele, kama sasa kwa tazama kwenye hichi kitambaa, kile kitambaa kwa amekisimamisha hivi mbele yangu, nikawa na uwezo wa kutazama hivi mbele na kumuona kwa yule ni fulani, lakini ule uwezo wa kumtambua na kumuelewa kwa yule ni nani vizuri unakuwa ni haupo. Unamuona tu kwa yule ni mtu na ni taswira ya mtu, lakini hauna uwezo wa kumuelewa kuwa ni fulani, kuwa ni fulani kabisa kwa uhalisia. Unakuwa unatambua tu kuwa yule ni mtu, ni mrefu, ni mfupi hivyo. Kama amesema kuwa hivi ndivyo ilivyokuwa tayari macho yenu yalikuwa yamekwisha kukamatwa, na kupitia hivi mlikuwa mna uwezo wa kuweza kutazama kitu na kukiona kama jinsi ambavyo kilivyokuwa. Hivyo sasa mimi Mungu nimekwisha kufanya utakaso ndani kwenu, ndani mwenu, nahitaji kuweza kuona mabadiliko. Baada ya hapo nikawa nimepata kusikia sauti ya MFALME Zumaridi ikisema kuwa mimi Mungu ninahitaji kuweza kuanza kujitukuza ndani ya wana, yani ndani ya watu ambao nao, yani ndani ya nyie wote ambao ninaowafanyia utakaso huu. Ninahitaji kuweza kuanza kufanya mambo makubwa ambayo yatakayofanyika kuwa kiashiria hata mtu atakapokuwa anatazama kuwa watu wametoka ndani ya utakaso, hata watu wanapokuwa wanasubiria sasa, ni kabla ya kuingia kwenye maombi, mtu awe na shauku, hata wale ambao hawaamini duniani waweze kuamini kuwa mimi Mungu ni kweli nipo na juu ya mambo ambayo nayasema ninakwenda kuyatenda. Akaanza kusema kuwa nahitaji umakini, nahitaji muweze kukaa katika ulimwengu wa roho, nahitaji tuweze kuwa pamoja, tuweze kuwa na uwiano katikati yenu mimi na nyinyi, tuweze kwenda sambamba ili niweze kufanya mambo makubwa, niweze kufanya ishara kubwa ambazo zitakazofanyika kwa utambulisho. Akawa amesema kuwa kuanzia sasa nahitaji kuweza kufanya utambulisho kwa kanisa na kwa dunia yote kwa ujumla na kwa watu wote wanaofuatilia vipindi, yaani niweze kufanya utambulisho, waweze kujua juu ya tukio lililopo. Nahitaji niweze kufanya mambo ya kushangaza ambayo mtakao kuwa mkisimama na kueleza. Kama amesema kuwa watu wote napatia neema ya kuona, nataka muweze kukaa katika roho na kuzidi kuniomba mimi Mungu niweze kufanya mambo makubwa kwenu. Kama amesema kwa mambo makubwa ambayo mimi Mungu ninahitaji kuyafanya kwenu kabla ya kuingia hata kwenye maombi ambayo yatakayofanyika kuwa kiashiria na uthibitisho tosha wa kuweza kuijulisha dunia, hata wale wenye maswali yaweze kuisha kulingana na matendo ambayo mimi Mungu nitakayoyatenda ndani yenu. Kadri jinsi ambavyo MFALME Zumaridi alivyokuwa akizidi kutamka, ndivyo ambavyo moto ulivyokuwa ukizidi kuongezeka, ukizidi kuongezeka hivyo, ukizidi kuongezeka na kuzidi kutufunika kwa wote. Baada ya hapo sikuweza kuona kitu kingine mimi mpaka utakaso unaweza kuisha mahali hapa. Niliendelea kushuhudia tu ni moto mpaka MFALME Zumaridi anasema funguliwa. Ndio ile taswira ya moto ambayo nilikuwa nikiona na jinsi ambavyo nilivyokuwa nikijisikia mimi ndani ya mwili wangu, ile hali ikawa imetoweka, nikawa nimefunguliwa na kurudi katika hali ya kawaida. Nami namshukuru MFALME Zumaridi kwa kunipa neema ya kuona hayo. Sifa na utukufu virudi kwake.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba waliozidi.
Nami namshukuru MFALME Zumaridi kwa haya aliyonionyesha katika utakaso. Tuanza kuimba hapa, akaanza kututakasa, alianza kututakasa, kitu ambacho nilikiona mimi, niliona dimbwi kubwa sana la maji Sana hapa katikati kubwa, alafu maji yale yalikuwa yanatokota sana, yani yanachemka sana. Kitu nilichokiona wale wanaume ambao niliwaona wamesimama pale mlangoni na kanzu, ndio watu ambao walikuwa wanatushika sisi, wanatutumbukiza mle, mmoja mmoja anaingia anadumbukiza mle. Yaani kana jiona mimi mle nachemka natokota kabisa mpaka naisha, afu natokea tena na wengine hivyo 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 hivyo. Yaani hivyo mpaka wale watu wawili wanachukua mmoja anadumbukiza, anachukua hivyo mpaka wote tulikuwa tumedumbukiza kwenye dimbwi kubwa. Kuna dimbwi kubwa, sikuona madhabahu kama hiyo wala sikuona mashine yoyote siku ya leo. Yaani nimeona dimbwi kubwa sana la maji ya moto sana. Baada ya hapo baadaye Mfalme Zumaridi akaja akanishika tena macho yangu hivi. Aliponishika yani niliona moto mkubwa, yani moto ni mkubwa sana. Alafu yani moto, kuna muda naona moto, kuna muda sio moto, naona joto fulani la moto linanivaa. Yaani nilihangaika sana, yani moto niliona unaniunguza sana. Kuna muda najiona niko pembeni naungua, kuna muda naona tena na yani viungo vyangu vyote hivi vinatoka kabisa, najitengeneza tena upya, najitengeneza tena upya. Basi mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa haya aliyonionyesha.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba waliozidi.
Namshukuru, nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Namshukuru pia hata kwa ajili ya utakaso ambao siku ya leo tumeweza kutakaswa au tumeweza kupokea katika ulimwengu wa roho, utakaso wa moto. Siku ya leo basi tulipofika katikati ya madhabahu hapa, tuliingia katikati ya madhabahu. Baada ya kuingia katikati ya madhabahu hii, Mfalme Zumaridi aliweza kusema na sisi machache kwa habari ya kutujenga ili kuweza kutuweka sawa na kuweza kutuingiza katikati ya utakaso huu ambao tulikwenda kufanyiwa, utakaso wa moto ambao ulifanyika katika ulimwengu wa roho. Basi wa mahali hapa, baada ya hapo tulisimama, kisha Mfalme Zumaridi tena alienda kuimba wimbo ule ambao aliimba siku ile ya Alhamisi kwamba moto moto, alisema Zumaridi teremsha moto wako, teremsha. Basi tulivyokuwa tukiendelea kuimba wimbo huo, mara katika ulimwengu wa roho, yani nikajiona kabisa kwamba hivi nimeshatoka katika mwili wangu, nimeingia katika ulimwengu wa roho. Nilipoingia katika ulimwengu wa roho, nikaona kabisa kwamba hivi nimechukuliwa, yani nimechukuliwa tu, yani nimechukuliwa tu kama nimechukuliwa kama na nguvu, yani nguvu moja ilikuja ikanichukua tu na kuniingiza katika mashine moja. Basi baada ya hapo sasa nilikuwa nikiendelea kulia, nikasikia sauti sasa ya Mfalme Zumaridi ananiambia kwamba hivi, yani nyewe wewe unalia utakaso huu, unalia utakaso huu, wakati huu ni utakaso wa amani, moto huu ni moto wa amani. Kuna moto ule wa hasira ambao yani ni mkali zaidi ya huu, lakini wewe kwenye huu moto tena ni wa amani, unalia kiasi hiki hapa. Basi nikawa naendelea kulia tu nikimsihi Mfalme Zumaridi nikamwambia, Baba nitakase kabisa, niondolee matabia yote ya asili, makando kando yote, yani maroho machafu yote yanayonitenga na utukufu wako Baba niondolee. Akaniambia kwamba siku ya leo, kwamba siku ya leo Mfalme Zumaridi akasema siku ya leo, yani siku ya leo ni utakaso wa ajabu sana, yani utakaso mkubwa sana ambao unazidi siku ya Alhamisi. Kwa kweli siku ya leo utakaso ulikuwa ni mkali, yani ulikuwa ni mkali sana. Zile mashine ambazo zilikuwa zinatusaga, yani zilikuwa zimeongezwa, yani zimeongezwa nguvu ya ajabu, yani zimeongezwa moto wa ajabu. Ulikuwa moto ni mkali zaidi ya ule wa Alhamisi. Ulikuwa ni mkali sana. Na ule moto, yani jinsi ulivyokuwa uko unatutakasa, ulikuwa unatutakasa kwa namna ya ajabu, yani kila mmoja kwa namna yake, jinsi ambavyo Mfalme Zumaridi alipenda kumtakasa. Na pia akaniambia kwamba hivi, unajua kwamba hivi yani huu moto nimeuchochea saa ngapi, au hizi mashine yani nimechochea moto saa ngapi? Nikasema Baba sijajua. Akaniambia hivi, wakati najenga yale maneno nawaambia kwamba hivi, yani usinungunike wakati mimi nakutakasa, usinungunike, bali omba tu ndani ya roho yako, useme kwamba hivi, Baba naomba unitakase kabisa, nitolee mauchafu yote Baba, nitolee maroho machafu, nitolee manunguniko, nitolee mauzinzi, nitolee maroho ya uongo. Yani pale ndipo mfalme kumbe katika ulimwengu wa roho alikuwa anazichochea zile mashine, yani zinachochea ule moto, ulichochewa, ulichochewa, ulichochewa. Baada ya kumaliza kutujenga sasa yale maneno, ndipo pale sasa akatuambia haya, mnaweza sasa kuingia kwenye utakaso huo. Basi Baada ya hapo akasema kwamba hivi, yani hii ni, yani hii inaweza kusema kwamba hivi ujifunze kwamba hivi hii ni taswira ambayo kama ni ya jehanamu, lakini hii sio jehanamu. Yani hii ni kwamba hivi jehanamu yani ni adhabu au ni moto ambao nimeuandaa kwa hasira, yani ule moto ni wa hasira kali sana. Kwa hiyo moto wake ni tofauti kabisa na huu. Huu ni utakaso, yani ni utakaso, yani ni moto wa amani ambao kwamba hivi ni moto wa upendo, ni moto wa amani, ni moto sio wa ghadhabu, yani sio hasira yangu wala sio nani, sio ghadhabu hii, bali ni utakaso. Kwa hiyo akasema kwamba sasa kama hivi tu unalia mpaka unapoteza network, unakata kabisa network. Je, ukienda kinyume na mimi nitakapokutupa katika ile adhabu yangu, yani ya ghadhabu, yani moto uliojaa ghadhabu, uliojaa hasira, je, utakuwaje? Kama tu hapa hivi unalia kiasi hiki mpaka unapoteza fahamu, mpaka unazimia. Je, kwenye jehanamu nikikutupa nikakuunganisha na shetani, je, utakuwaje?
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.